Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu atueleza kisa hiki kilichotokea. Bwana mmoja alionunua shamba ama kiwanja kutoka kwa mtu mwingine. Yule alionunua shamba akakuta katika lile shamba lake akakuta jarratan. Jarratan ni mtungi ama hiyo kasiki, mtungi ambao ndani yake kuna dhahabu. Basi akamwambia, bwana, njoo uchukue dhahabu zako. Akasema vinginevyo mimi sikununua kwako isipokuwa nimenunua ardhi tu, sijanunua dhahabu. Mbona mna dhahabu? Yule mwenye shamba naye amwambia, hapana bwana. Akasema vinginevyo bwana, innama bituka al-ardha wa ma fiha. Akasema vinginevyo nimekuuzia ardhi na kila kilichomo ndani ya ardhi, chukua ni chako. Watu wale fatahakama ila rajul, wakaenda wakashtakiana kwa mtu mmoja, nasemekana mtu mwenyewe kuwa ni Nabii Daud alayhi salam. Basi kufika kule kwa Nabiullahi Daud, fakala alladhi tahakama ilaihi, akasema yule, tukikadiria kwamba Nabiullahi Daud ambaye walishtakiana kwake, Nabii Daud akasema, alakuma walad, hivi nyinyi watu wawili kila mmoja anaye mtoto? Fakala ahaduhuma, akasema mmoja wao, li ghulam, wakala al-akhar li jariyatun. Mmoja akasema mimi nina mtoto wa kiume, mwingine akasema mimi nina mtoto wa kike. Nabiullahi Daudi akapata kuhukumu pale, tukikadiria kwamba Nabiullahi Daudi asemaje? Ankihul ghulama aljariyata, sasa muozesheni huu mtoto wa kiume kumuozesha huyo mtoto wa kike mliokuwa naye, alafu wa anfiku ala anfusihima minhu watasaddaka, kisha mtoe mgawanye hizi pesa mele za dhahabu, umeelewa, katika nafsi, juu ya nafsi za hawa watoto wawili, na kitakachobakia mtoe sadaka. Kwa hiyo ibra katika kisa hiki kinatufundisha mazingatio makubwa kwamba kwanza ni uadilifu, uadilifu uliofikia hali ya juu, na uadilifu unatokana na nini? Ni warau diniya, ni warai, ni kujichunga kwa kidini kulikotokea kwa watu wawili, kila mmoja amekataa mali atakampe mwenzake akijitoa kwenye matatizo. Wakati zama hizi za leo zingechukuliwa, wala mtu asingemshauri mwenzake. Ibra ya pili, mazingatio ni kuwawezesha vijana. Kama wewe una mtoto wa kike, mimi na mtoto wa kiume, mimi nina uweza, basi nitamani hivyo sasa nimuozeshe binti yangu huyo ili nimuwezeshe huyu mtoto wa kiume ambaye hana uwezo wakaishi vizuri. Kwa hiyo tu katika istidadi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni shahru muwasat, mwezi wa kukunduana, mwezi wa kusaidiana, ni mwezi ambao kunatekana nyoyo ziwe nzuri, safaul qulubi, kupatikani watu wenye warai ya hali ya juu kama hawa tuliowasoma, tupatikane watu wenye kufanya infaq, wenye kuposha, wenye kutoa kwa hali ya nguvu kama wawili hawa tuliowasoma sasa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie umati Muhammad katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliotufikia huu, tuwe ni wenye kupenda kutoa, wenye kupenda kusaidia, tuwe waadilifu, tuwe wakamilifu wa imani inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.